Tuzungumze jambo. Hivi unawezaje kumwamini mtu ambaye anachezesha michezo tena mtandaoni, hujawahi kukutana naye, hujawahi kuonana naye, zaidi tu ni mawasiliano ya kwenye simu bwana, tuma kwenye namba hii na jina litakuja fulani fulani. Watanzania, tunyanyuke kidogo, tuamke kidogo, kwa sababu hizi mambo zimekuwa ni nyingi sana na kila siku kumekuwa kukitolewa elimu darasa kwa ajili ya utapeli wa namna hii ambao huwa unafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa gumzo zito lipo kwa Nicole ambaye yeye anashikiliwa na jeshi la polisi, na kwa siku ya jana jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilimkamata mwanamke aitwaye Joyce Mbaga maarufu kama Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchezesha biashara ya upatu. Kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne hiyo aliweza kuzungumza kwamba Nicole alikamatwa Machi 3, 2025 kwa tuhuma ambazo zilipelekea matukio ya tofauti na ndani ya nje ya Dar es Salaam. Sijui mnanielewa hapo. Kwa hiyo kipo kitu kikubwa sana cha kujifunza. Pesa ambayo unaihangaikia, unaipambania, ni kwa sababu tu umekutana na mtu ambaye ana jina kubwa, na haya yote yalishage kutokea nyuma bwana. Hivi vitu jaribuni kuweka umakini, lakini pia uaminifu kwa sasa umepungua zaidi. Nilikuwa naangalia baadhi ya interviews za Nicole ambazo alishawahi kuzifanya, vitu ambavyo anaulizwa bana, hii pete umenunua kiasi gani? Sio chini ya milioni 5, sio chini ya milioni 6, ni kuanzia milioni 8 na nukta zake huko. Kwa hiyo ifika mahali Watanzania tufahamu, tuinuke, tuelewe na ni kitu gani ambacho kinakuwa kinatuzunguka. Kitu cha kunoti zaidi, na hii itakuwa ni elimu tosha, sio kwa Nicole tu, lakini kwa hata watu wetu mtaani ambao tunaishi nao, kwa sababu ya title zao, kwa sababu ya heshima ambayo tunawapa, mambo yanakuja kuwa ndivyo sivyo. Akili mkichwa na tuamke sasa, na hii itakuwa ni fundisho tosha. Asante sana kwa muda wako. Nikukumbushe tu hii ni Lokoma TV. Tunapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii huko YouTube kama Lokoma TV. Usisahau tu kusubscribe our YouTube channel, lakini pia TikTok pamoja na Instagram kwa update zote. Kuna kitu gani cha kujifunza hapa kutoka kwa Nicole?